Kuna nyakati ambazo ukikaa kama binadamu, yako mambo mbalimbali ambayo unawaza katika maisha yako. Ziko ndoto, ziko fikra, yako mawazo mbalimbali ambayo wewe ungetamani kwamba uweze kuyatimiza unapokuwa hapa duniani. Fikiria kama wewe ni kijana, bila shaka unawaza kusoma, kufanya biashara, labda unawaza kwenda kutembelea mahali mbalimbali, wewe labda unawaza mambo mengi. Kuna watu ambao labda unawaza ujenge nyumba yako, upate mahali pako pa kuishi, ufanye biashara yako vizuri, uwe kiongozi siku za usoni. Sasa yako mambo mbalimbali ambayo kama binadamu lazima unafika kwenye mchakato wa kuyafikiria na kuyawekea vipengele vipengele kwamba ni jinsi gani ya kuweza kuyatatua. Leo tunaanza kujifunza jambo moja. Kama Mungu angekuuliza wewe katika mawazo yako hayo unayoyawaza kwamba ni kitu gani ambacho ungetamani Mwenyezi Mungu akutendee katika maisha yako ya kukaa hapa duniani, wewe ungechagua kitu gani? Kabla hatujaanza kipindi chetu, naomba nikukaribishe kwanza, kama ni mara yako ya kwanza uweze kusubscribe, lakini pia napenda nikukaribishe uweze kushare link hii na watu wengine, ili na wao pia waweze kuwa sehemu ya wale ambao wanapata maarifa haya ambayo na wewe pia unayapata. Usisahau kucomment na kulike, hiyo inaonyesha na kuthibitisha wazi thamani ya hiki kipindi ambacho tunakuletea. Sasa naomba tuende kwenye somo letu la leo. Kipindi chetu ni Sunday Blessings. Sunday Blessings tunajifunza mambo mengi na tunaangalia mambo mbalimbali ambayo hayo mambo katika maisha ya kawaida ya kijamii yanaweza yakatujenga na yakatusaidia katika vitu mbalimbali. Katika somo letu la leo tunaenda kuangalia, je, ikiwa wewe tumeuliza kama Mungu akikupatia nafasi ya kukuuliza hapo ulipo wewe useme jambo moja tu nikutendee katika maisha yako, wewe utachagua kitu gani? Na hapo sasa ndo somo letu limeenda kujikita kwenda kuangalia kwamba tunapozungumzia kwamba kuna kitu unakifikiria na ungependa Mungu akutendee, maana yake ni kwamba cha kwanza tunaanza kutafakari juu ya mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Unapokwenda kwa mzazi wako kwenda kumuomba ada ya shule au kwenda kumuomba vifaa vya shule au kwenda kumuomba akufanyie jambo fulani, nyinyi mna mahusiano. Wewe ni mtoto wa yule baba au wa yule mama na yule mtoto ni wa kwako wewe mzazi. Kwa hiyo yale mahusiano yanasababisha uzito wa ombi uweze kujulikana kwamba huyu kwa sababu ya mahusiano tuliyokuwa nayo ninaweza nikamuomba kitu fulani. Kwa hiyo mahusiano ndiyo yanayo drive kwamba wewe uweze kushughulika au uweze kumuomba Mwenyezi Mungu kitu gani akutendee, kwa sababu wewe binafsi na yeye unafahamu kwamba wewe na Mwenyezi Mungu au Mungu wako mna mahusiano gani. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili tunaloliangalia ni kwamba unapokwenda kuomba ama unapotaka kuomba kitu cha namna hiyo, unaanza kujiuliza kwamba hiki ninachotaka kukiomba ni ili kinisaidie kitu gani? Mtu anapokwenda kuomba ada kwa ajili ya masomo, huyu anajua kabisa kwamba anaenda kupata elimu ili ile elimu baadaye imsaidie yeye au isaidie jamii yako. Huyu ni mtu ambaye siku moja anaweza akafanya sehemu, akafanya biashara fulani, akafanya kazi fulani, akawa kiongozi fulani na akawa baba au mama wa familia fulani. Huyu anaweza akaisaidia jamii kutokana na kile alichokipata au ile elimu aliyoipata. Kwa jambo la pili tunaangalia kwamba unapokwenda kuomba au unapotaka kuomba kitu kwa mtu, unakwenda kwa sababu kile kitu unataka kiende kuwa na athari gani katika jamii. Ndio maana tunasema sasa, kwa muktadha huu, unaposema kwamba au Mungu kama angepose swali au angekuuliza swali kwamba unataka kuomba kitu gani, maana yake kimsingi unaanza kutafakari kwamba ikiwa Mungu atakupatia hicho kitu, wewe utaenda kukifanyia kitu gani kwenye maisha ya kukaa kwako hapa duniani. Jambo la tatu tunaenda kuangalia. Jambo la tatu tunaangalia, je, hicho kitu ambacho wewe unakwenda kukiomba, maana yake ni kwamba wewe umekusudia kikusaidie wewe binafsi au kiwasaidie watu wengine? Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo haya mambo matatu ni ya muhimu sana kujiuliza wakati ambapo unapokuwa kwenye paradox au unapokuwa kwenye swala ama fikra za namna hiyo, ni kitu gani uweze kufanya. Sasa turudi kwenye swala letu la msingi, wewe ungeweza kuomba kitu gani? Hapa tunajifunza juu ya mtu mmoja anaitwa Solomoni. Huyu Solomoni alipata nafasi ya kuulizwa na Mwenyezi Mungu kwamba wewe Solomoni, nikufanyie kitu gani ambacho wewe ungekitamani katika maisha yako? Kimoja tu chagua. Solomoni akasema, nakushukuru sana kwa hiyo nafasi ulionipatia, na mimi naomba unijalie hekima, naomba unijalie hekima. Sulemani katika historia ama historia ya kawaida ama ya maandiko matakatifu anajulikana kabisa kwamba yule alikuwa ni mfalme, alikuwa ni kiongozi mkubwa, alikuwa na watu wengi, bila shaka alikuwa na mali nyingi. Hilo ni jambo ambalo linajulikana kabisa. Lakini kwa nini ameomba hekima?
Na wewe ungeomba kitu gani? Fikiria kwamba kama unapita kwenye struggle mbalimbali za maisha, unaumwa au mtu unaumwa, mtu unahitaji kufanya kitu fulani, umepungukiwa mtaji, umepungukiwa ada ya shule, unamhitaji mchumba fulani awe mke wako au mume wako, pengine ungeweza kusukumwa na hayo mambo na ukasema kwamba nakihitaji hiki, Mungu unitendee hiki tu katika maisha yangu. Lakini Solomoni yeye pamoja na mambo yote ya kimaisha anamwambia Mwenyezi Mungu kwamba ninakuomba unijalie hekima. Hapa tuende kuangalia kwa nini Solomoni anahitaji hekima na hekima ni kitu gani? Kimsingi anapokwenda kwenye hekima, huyu ni kama vile ameshapiga mahesabu kwamba liko jambo moja nikishalipata ni sawa na nitakuwa nimepata mambo mengine yote. Solomoni akaona kabisa kwamba hekima ni kipimo cha juu ambacho ikiwa nitakuwa nacho ninaweza kufanikiwa mambo mengine yote. Uongozi wangu utaenda vizuri, mali zangu nitazilinda vizuri, watu wa karibu yangu nitaishi nao vizuri, mahusiano yangu na Mungu yatakuwa vizuri. Akaona kabisa kwamba hekima ndiyo kitu cha juu kabisa ambacho ikiwa nikikiomba kitakuwa kimetatua mambo mengine mengi. Mara nyingine sisi tunaenda kuangalia matokeo ya mwisho. Matokeo ya mwisho ukiangalia, unaweza ukajikuta au umefanikiwa kuomba kitu cha juu zaidi au umeomba kitu cha kawaida zaidi. Na ni kweli kwamba Solomoni yeye aliangalia katika picha pana, alishaona kabisa kwamba hiki nikisha kiomba kitanisaidia kuweza kupata vitu vingine vyote. Kwa kweli hili ni jambo la msingi sana la kujifunza kwamba katika maisha, katika mbio ambazo unaziendea, katika kwenda kutimiza makusudi ya maisha yako, katika kutimiza ndoto za maisha yako, mawazo yako, liko jambo ambalo unaweza ukazungumza na Mwenyezi Mungu akiwa akakusaidia hilo, mambo mengine yote umeyapata kwa ziada. Ndio maana kuna wale wasoma Biblia, kuna sehemu moja imeandika kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na yale mengine mtazidishiwa au mtapata kwa ziada. Kwa hiyo Solomoni alishajua kabisa kwamba akishamwomba Mwenyezi Mungu hekima, maana yake ni kwamba hata huo ufalme wa Mungu itamsaidia ili aweze kutafuta kwa karibu, kujenga mahusiano yake ya karibu na Mungu, kumwabudu Mungu kwa heshima, kumtafutia mazingira au kumwandalia mazingira mazuri ambayo yeye na watu wake wataweza kumwabudu Mwenyezi Mungu ama kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba kutengeneza mazingira mazuri ya mahali ambapo Mungu anapaswa kuabudiwa. Na hapo ndo historia inatuambia kwamba ni yeye ndiye aliyejenga kitu kinaitwa hekalu la Wayahudi ambalo mpaka leo lipo, kitu cha thamani sana. Kwa hiyo huyo mtu aliomba hekima. Naomba nije kwako kwamba wewe katika maisha yako unataka kutimiza ndoto zako, unataka kutimiza makusudi ya maisha yako, unataka kutimiza biashara zako, unataka kufanya mambo yako yaweze kwenda njia iliyo salama. Liko jambo moja ambalo unatafakari au unapaswa kulitafakari moyoni mwako, umuombe Mwenyezi Mungu hilo, ili akisha kupatia hilo uweze kupata kila kitu. Hekima ni nini kwa Kiswahili? Hekima ni pamoja na matumizi yote yanayohusiana maamuzi na maarifa mbalimbali, kuweza kujua ni maamuzi yapi sahihi ya kuyafanya. Alafu unapata kicomponent au kipengele kingine ndani yake kinaitwa busara, ambayo hiyo busara inakusaidia wewe kuweza kujua kwamba kwa hili tukio, kwa haya mambo unayoenda kuyafanya, ni wakati gani sahihi wa kuweza kuyafanya. Kwa hiyo unapokuwa umepata hekima, maana yake umepata vitu vyote. Mungu anaweza kusaidia katika hayo, ukajikuta kwamba hata yale mengine ambayo wewe ulikuwa hujayaomba, lakini kwa hekima ambayo wewe uko nayo, wewe umeitafuta, wewe umeipata, ndugu yangu, njia yako itaweza kuwa salama na ukaweza kufikia makusudi na malengo ya maisha yako hapa duniani. Nakushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia. Nikuombe tena kwa mara nyingine uweze kusubscribe katika chaneli yetu kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia usisahau kucomment pamoja na kulike. Ndugu yangu kiongozi, daima huwa anasema kwamba kila kitu katika maisha kinaanza na wewe. In that case it begins with you. Do your best and God shall do the rest. Asante na wakati mwema.